Kinywa cha mwanamke kikitumika vizuri ni uponyaji.
Hii ni Kakwale TV.
Siku ya wanawake. Tukizungumza habari ya neno ambalo nimelizungumza, nimesoma kwa ufupi, unauona moyo wa mwanamke jinsi alivyojaa imani. Imani ya kumkaribisha mtu ambaye hamfahamu akae nyumbani kwake, mtumishi wa Mungu Elisha. Ndio maana unaona leo hakuna kanisa linaweza likasimama bila ya wanawake, jeshi kubwa. Kama kuna mchungaji, siku hizi kuna wengine wanajiita manabii, mitume na manabii, anayesema anaweza akasimamisha taasisi ya kiimani, kanisa, bila uwepo wa mwanamke, huyo ni mwongo. Lakini pia tunaona huyu mwanamke akatabiriwa mtoto, mume wake ni mzee, taratibu zile za kibiolojia zimekoma. Kama mumewe alikuwa mzee, which means na yeye alikuwa ni mzee. Kama Elisabeti na Zekaria walimpata Yohana Mbatizaji uzeeni, kwamba mambo yameisha, Mungu akafanya kitu. Ukisoma huko mbele, huyu mtoto mume akaumwa, amekufa. Mwanamke kamwambia mumewe, nipe punda na mwendesha punda, alafu unaenda kwa nabii Elisha, alafu nitarudi nikupe taarifa. Anamuona yule mwanamke kwamba vipi, mumeo hajambo, mtoto wako hajambo, na wewe hujambo. Anasema tuko sawa, tuko shwari. Lakini mtoto ni maiti. Kinywa cha mwanamke kikitumika vizuri ni uponyaji. Kwa dunia ya leo, mababa zangu maaskofu, kwa dunia ya leo kama kuna mtu anadharau mwanamke, basi yeye ndiyo wa kudharauliwa. Dunia hii tusingepata ukombozi kama sio Mariam, Bikira Mariam. Na Yesu alikuwa na mtangulizi wake ambaye alimtambulisha who is Jesus. Yohana Mbatizaji alizaliwa na mwanamke Elizabeth.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.